Ama la pili, la tatu itakuwa sasa, tunakuwa na akidi hapa, akidi nikah, tutakuwa na ndoa. Kijana wetu Mahmudu hapa leo anaoa. Tunaomba waumini msitawanyike mpaka mlishuhudie tukio hili adhimu kabisa katika matukio makubwa katika maisha ya mwanadamu, maisha ya ndoa. Naam, bwana harusi, walii na wale wahusika wote mje hapa mbele ili shughuli iendelee. Naam. Allahu akbar. Hebu Habibu sogea hivi. Sheriati bwana. Sogea, sogea. Shehe nawe sogea. Sogea. Salah kibaha Kinuhi. We Abiola, we Mpambe, au afu Ijumaa leo unavaa kanzu ya njano vipi? Ijumaa kanzu nyeupe. Mbona umeenda mambo? Ijumaa ilikuwa bora kanzu nyeupe. Tunavaa kanzu za rangi za ubuyu ubuyu hapa Ijumaa. Naam, wali Sheikh Kinuhi ndio wali. Sheikh Majoe, mashaallah. Mbona timu ya Majoe siioni? Wako wapi wengine Majoe? Wako wapi? Ah, mashaallah. Haya. Sheikh Munawi tawalia jambo hilo. Sheikh Munawi.
إن الحمد لله.
Huyu ndo wali mwakilishi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Mahmud bin Ramadhani Kibwana Khamis Mahmud Khamis Mahmud Khamis Kibwana,
Labbaik.
ninakuozesha Hadia binti Muhammad Athman kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Nimekubali kumuoa Hadia binti Muhammad Uthman kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimekubali. Nimemuoa.
Barakallahu laka baraka laka jamali.
Ndo tulivyo mashahidi, tunataka tusikie, ndio maana tukawa mashahidi eti na tusikie yale matamko tunayajua. Barakallahu laka baraka alaika wa jamaa bainahu bi khairi Mahmudu. Mashallah, jazakallahu khaira Sheikh Nur. Almuhimu, baada ya hili hakuna maneno mengi, jambo maarufu na jambo adhimu kabisa, lakini wacha tulisindikize kidogo jambo hili na maneno mawili yanayohusu habari za ndoa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama naha ani tabattul, amekataza eti kwa sababu ya kufanya ibada. Jambo hili kisheria limekatazwa. Mtu anaweza kuwa akaacha kuoa, labda ana dharura za kimwili, kuoa ana dharura za kiakili, mtu mwehu, mwenda wazimu, huyu huwezi kumpa mkeo, sifahamiana eh? Mtu kwamba ana matatizo katika mwili wake kadha, lakini wengine kama mimi siowi ili nipate muda wa kuswali usiku, mchana kufunga saumu za sunna, kusoma Qur'ani, kufanya ibada zangu, wanawake wanasumbua. Haya, hii kwa nia hii na malengo haya ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema kwamba sahaba alienda kuomba hili, lau adhina bihi lakhtasaina, lau Mtume salama engemruhusu yule bwana kukaa bila kuoa kwa sababu kupata muda wa kuchapa ibada, basi jambo hili sisi maswahaba ndio ingekuwa mfumo wetu. Lakini Mtume salama amemkataza, ikawa mfumo wao ni kuoa, wakawa maswahaba wameoa, na ndio imekuwa niyo sunnatul anbiya wal mursalin wa sunnatul asfiya was salihun. Wote hawa watu wema mwendo wao ni mwenendo wa kuoa, wanaoa. Kwa ndio hiki ambacho kilichokuwa hapa. Mtume salama akasema sehemu nyingine, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, hakika ndoa ni katika mwendo wangu, yule ambaye atakayepigia pande, atakayeacha mwendo wa ndoa, jambo la ndoa, basi huyo sio katika sisi. Hivyo hivyo akasema, ya maashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, enyi vijana, kundi la vijana, kusanyiko la vijana, yule atakayekuwa na uwezo wa kuoa miongoni mwenu basi na aoe, kwa sababu ndoa ina faida iliyokuwa kubwa mno. Katika faida zake kwamba kwa hakika yake ahsanul farj, kwenda kujizuilia na uovu. Napelekea vivyo kuzuia macho. Mtu ushakuwa na mke, yale macho yako hayatakuwa macho juu juu, ukaangalia huku na kule na kadha, na hivyo hivyo itahifadhi, itakuwa ni sababu ya kuhifadhi nini tupu, akramakumullah. Almuhim ni jambo la ndoa. Hizi ni faida baadhi, lakini faida ni nyingi mno. Walio wazee, mwahimize vijana wenu kuoa, hivyo hivyo muhimize mabinti, muozeshe mabinti zenu. Mabinti hawa wakishavunja ungo, wakishabale, basi hawa muwaozeshe, muwatafutie vijana waliokuwa sawasawa wawaoe, kwa kusimamia huku vijana na huku mabinti hawa waoane, ili kuondokana na hali ambayo kama mnaiona katika dunia ya leo. Niseme kwamba tunampongeza ustazi wetu hapa Sheikh Mahmudu kwa jambo lake la ndoa, na sisi sote atasimama hapa, tutakuja kumpa mkono kumpongeza, watania wa dua, mkono tunampongeza na kumwombea dua, sawa eh? Tunampongeza na kumwombea dua. Hili ni jambo kubwa, Sio tena unakuja hapa ile furaha yako inaku maka watu wengine wamefurahi, sasa ukifika bwana, naona umechukua jiko sasa. Hapana, acha mambo ya jiko, weka pembeni kwanza, muombee dua, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairi. Hapo baadaye ndo mteta mambo yenu ya kindengeleko sio ya kinini, baada ya kumaliza dua. Naam, nimeambiwa hapa vitu vya Madina, wale watu wa vitu vya Madina, sisi tuanze vitu vya Madina vya Huseni, mashaallah. Hizi ni habari za Madina, nimeambiwa vitu hizi ni tende. Allahu akbar, ni bora kuliko halwa. Anza kwa bwana harusi apate vitu vitamu, aanze utamu utamu kabisa. Aiwa, mpe walii hapo ni abada. Pigeni kwanza utamu utamu ndio ushaanza wewe. Mpe khatibu doktori. Aiwa, hapa Madina hivi bwana. Bwana harusi kula kwanza hiyo, usiitie mfukoni. Haya, ngoja maliza Hussein hapo. Naam, bwana harusi simama hapa. Mahmudu simama hapa. Shababi, mpongezeni kijana mwenzenu, mwombeeni dua. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.